Agronomia ya mihogo tuna sasa hivi tumejitahidi kuleta teknolojia ya kutumia mbolea, kwa maana kumekuwa na mawazo kwamba mihogo hauhitaji mbolea. Watu wamekuwa wakilima kwa mazoea, unalima unavuna, baadaye mwaka unaofuatia unalima tena unavuna, bila kujiuliza kwamba ule muhogo mkubwa unaouona ule, je, unalishwa na nini mpaka unakuwa mkubwa kiasi kile? Ni kwamba ule muhogo unachukua virutubisho kwenye udongo. Kwa hiyo kama ukiendelea kulima mwaka nenda mwaka rudi bila kutumia mbolea, baada ya muda tija inashuka. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi kwa wakulima wetu hasa wanatumia mbegu za kienyeji, tija imeshuka mpaka kwamba wanavuna tani 7 chini ya tani 7 kwa hekari moja. Lakini sisi kama TARI tumekuja na hizi mbegu mpya ambazo tumezigundua. Kuna mbegu kwa mwaka huu tulitoa mbegu 9 ambazo zimekuwa na majina ya Tarikas, ikimaanisha kwamba TARI Cassava. Lakini vile tulikuwa na mbegu ambazo tumeshazigundua miaka iliyopita kama hii iliyoko hapa inaitwa Mkumba. Ni mbegu ambazo zinazaa sana ukifuata kanuni bora za kilimo cha muhogo. Kwa kama hii Mkumba inazaa tani 25 na ile pale ni Tarikas 3 ambayo inazaa mpaka tani 35 kwa ekari moja kama ukifuata kanuni bora za kilimo. Na hizo kanuni bora za kilimo cha muhogo ni zipi? Ni kupanda kwa wakati, kuweza kurudishia mihogo iliyokufa ndani ya wiki 3 kutoka umepanda, kuweka mbolea, kupalilia angalau mara 3 kabla ya kuja kuvuna. Baada ya hapo unaweza kupata tija ambayo tunaielezea. Lakini tumeona kwamba isiwe hivyo tu. Sasa hivi tumeingia kwenye uchumi wa kati na tuko Tanzania ya viwanda. Tukasema kwamba lazima tuende sasa hivi kidigitali. Kwa hiyo sasa sisi kwa kushirikiana na wenzetu wa IITA tumefanya utafiti kwa muda wa miaka 5, tumekuja na app ambayo inamsaidia mkulima kwenye kufanya maamuzi kwenye kilimo cha muhogo. Tumeona kwamba asiwe anajiamulia tu. Na kwa sababu kwamba tumeangalia kwamba na huduma za ugani kwamba wagani wako wachache ukilinganisha na idadi ya wakulima. Kwa hiyo tukasema tusogeze hiyo app, inakuwa kama vile ni mgani yuko na mkulima. Hiyo app yetu inaitwa Akilimo, unavyoiona inaitwa Akilimo, unaweza kaipakua kwenye Play Store. Hiyo Akilimo ina lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo mkulima anaweza kaelewa kilichoandikwa mle. Lakini hii Akilimo inazo nyenzo za maamuzi mbalimbali, ambapo nyenzo hizo kuna nyenzo ya kumsaidia kujua kwamba kiasi gani cha mbolea cha kuweka kwa wakati gani na kwamba je, kama itampa faida kiasi gani. Kwenye hiyo nyenzo ya kuangalia kuhusu mambo ya mbolea peke yake, akienda ataulizwa maswali ambayo ni muhimu, ataulizwa ukubwa wa shamba. Sababu ili uweze kujua kiwango cha kuweka lazima ujue ukubwa wa shamba. Baada ya hapo ataulizwa ile shamba ataliandaaje andaaje. Akati akijibu inakuwa inamuelekeza tu hiyo nyenzo. Baada hapo ataulizwa mbolea gani ambazo ziko eneo lake lile. Na baada hapo itamuuliza ni shilingi ngapi mfuko mmoja mbolea unauzwa. Na baada hapo itamuuliza kwamba yeye kama mkulima kwenye hekari, kwenye ile eneo lake alilokuwa nalo, yuko tayari kuwekeza shilingi ngapi kununua mbolea. Kisha itamuuliza ni shilingi ngapi anauza mazao yake baada ya kuvuna na anayauza wapi, kama ni sokoni au kiwandani. Kwa hiyo hii app itaenda inafanya mahesabu yake, baadaye itaangalia kama ule muda aliosema na muda wa kupanda na kuvuna itamuuliza. Kama muda wa kupanda ikiona kwamba ule muda hakutakuwa na unyevu wa kutosha, itamwambia usiweke mbolea, kwa sababu kama mna unyevu ukiweka mbolea ni upotevu wa pesa. Kama ikiona kuna unyevu wa kutosha, itamwambia kwamba sasa utaweka mbolea. Itamwambia kiwango cha kwanza utaweka kiasi gani, mara ya pili utaweka kiasi gani. Na itakuja kumwambia kwamba baada ya hapo utavuna kiasi gani kwa kuweka mbolea tu. Na baada ya hapo itapiga mahesabu, itamwambia kwa kuweka mbolea tu unapata faida ya shilingi fulani. Kwa hiyo mkulima kabla hajaanza kupanda anaangalia hapo kwenye hapo, anajiuliza kwa faida hii niendelee kulima au niache. Hiyo ndio nyenzo ambayo tumekuja nayo. Na kwenye nyenzo nyingine kuna moja ambayo inamsaidia mkulima kujua muda mzuri wa kupanda na wa kuvuna ili aweze kupata miogo yenye wanga wa kutosha kwa ajili ya kuuza kwenye viwanda. Sababu viwanda havichukui muhogo ni muhogo tu. Viwanda vinachukua miogo yenye wanga mwingi. Kwa hiyo ukachelewa kupanda unaweza usipate wanga mwingi. Na vile ukachelewa kuvuna, huwa muhogo kadri ukibaki shambani muda mrefu unaanzaga kutumia wanga kama sehemu ya chakula kujilisha. Kwa hiyo ukaenda kuuza kiwandani huwezi kupata Bei nzuri. Kwa hiyo hii inakueleza kila kitu. Na kuna wakulima wana mtindo wa kuchanganya mihogo na mazao mengine. Sasa huko tumetengeneza ushauri wa kuchanganya na viazi vitamu. Na huu ulikuwa kwa ajili, kwa sababu huo mradi tulifanya Tanzania bara na Zanzibar, hii ilikuwa kwa ajili ya kule Zanzibar. Lakini hata huko inaweza kutumika. Kwa hiyo kueleza uchanganye viazi, uchanganye kiasi gani, upande kwa eneo gani na kwa urefu gani kutoka mmea hadi mmea ili uweze kuongeza tija. Kwa hiyo sisi tungeshauri halmashauri zote nchini ambazo wanalima zao la muhogo, wale maafisa ugani na wakulima vile vile waende wakapakue hii app ya Kilimo ili iweze kuwasaidia kwenye kuboresha kilimo chao cha muhogo.